Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhallan fahada wajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tumesomewa leo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizitaja neema zake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ma wadaka rabbuka wa ma qala, hakukuacha we Muhammad Mola wako na hakukubughudhi. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha kwamba yuko pamoja na mtume wake kwa kumnusuru na kwa mahaba na kwa kumneemesha kwa neema ya wahi, ambayo neema hii amemchagua yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa baada ya kutokea yaliyotokea, wakasema waliosema, maana wahai ulisimama kwa muda, yakasemwa, aambiwa Muhammad, vipi mashetani yako yamekuacha sasa eh? Yaitwa mashetani maana. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha sura hii akiapa wadhuha walaili idha saja, alafu akamwambia hakukuacha Mola wako na wala hakukubughudhi, hakukuchukia, na akamtajia mambo kadhaa, neema chungu mzima. Baada ya kumwambia hii, maanake peke yake ni neema kwamba Mola wake hakumwacha wala hakumbughudhi, na akamwambia wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, na akhira ni bora kwako wewe Muhammad kuliko ulimwengu. Manake pamoja na mapenzi haya makubwa ya Mola wako ya kuto kukuacha wewe na kukubughudhi, lakini pia ujue kwamba akhira ni bora kwako kuliko ulimwengu, na neema zote za akhira utazipata, ikiwemo hii wala saufa yutika rabbuka fatarda, atakupawe Muhammad Mola wako na utaridhia. Atapewa nini? Atapewa malipo makubwa, atapewa shafaa ya kuwaombea umati wake, atapewa ashafaatul udhma, uombezi mkuu, ikiwa watu watakuwa katika mahshari, katika hali nzito sana, katika wakati ambao watu watataka shufaa, watataka uombezi, waombewe na mitume mbalimbali, lakini kila mmoja atataadhari mpaka ikifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ye atasema ana laha, mimi ndiye hasa muhusika wa hiyo shafaa. Ndio ile hasa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, atakusimamisha e Muhammad Mola wako katika makamu yenye kusifiwa. Kwa tunaona kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ana nafasi ya kipekee kabisa kwa Mola wake. Kwa hiyo akimwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, hasa akhira Ndipo ambapo atapewa na ataridhia, hasa baada ya kuambiwa kwamba walal akhiratu khairun laka minal ula, kwa maana kwamba yeye hapa ulimwenguni sio mahala pake pa starehe. Hapa ulimwenguni ni mahali pa kumtumikia Mola wake kwa kuifikisha dini yake na kuifundisha, kuwalingania watu katika mambo ya kiakhira, lakini yeye ya kwake ni akhira, na ndio hiyo atakayopewa mpaka aridhie. Neema kuu hiyo. Na akamkumbusha sasa neema kabla ya hapo, ambazo neema hizi zilizotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya neema hii atakayopewa akhira, zinaonyesha namna gani yeye kwa Mola wake ni kipenzi. Zinaonyesha namna gani Mola wake ambavyo amemhusu kwa fadhaili mbalimbali. Ndo akamwambia lam yajidka yatiman faawa, hakukukuta wewe Muhammad hali ya kuwa ni yatima akakuhifadhi. Wewe umefiwa na wazazi wawili, mzazi wa kiume amekufa ukiwa tumboni kwa mama yako, mzazi wa kike amekufa ukiwa na umri usiozidi miaka 6. Lakini katika uyatima wako huo Mola wako akakuhifadhi, ukalelewa na babu yako ambaye pia akakuacha yatima, ukalelewa na ami yako Abi Talib. Alam yajidka yatiman faawa. Lakini kubwa zaidi, wawajadaka dhalan fahada, amekukuta wewe ukiwa umedangana, hujui sheria, huna chochote hujuacho katika sheria yake, akakuongoza, akakufundisha, akakupa wahai. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaziweka wazi yeye mwenyewe kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kumtajia neema hizi, anamfundisha katika makarimil akhlaqi, makarimil akhlaqi ambazo kwa kuzifanya hizo atakuwa ni mwenye kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa neema hizi za kukutwa yatima akahifadhiwa. Anasema fa amma yatima fala taqhar, basi ama yatima usimkemelee, usimdhalilishe. Basi yatima usimdhalilishe, muhifadhi yatima, msaidie yatima, walee mayatima, watendee wema mayatima, kama ulivyokuwa wewe yatima Mola akakuhifadhi. Na tunapata funzo hapa kwamba wewe katika hali yako yoyote jitazame uko namna gani na Mola wako amekufanyia yapi. Na ukishaona kwamba nimefanyiwa hili na hili, basi na wewe watazame watu waliokuwa na hali kama ya kwako, waliotoka katika hali kama yako, na wewe wajali, wasaidie, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi. Basi anaambiwa amma al-yatima fala taqhar, si kwamba asimkemelee tu, bali amsaidie. Kalla bal la tukrimuna al-yatim, lawama hizo, kemeo hilo la wale wasiowakirimu mayatima, la wale wasiowatunza mayatima. Araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ambaye anamsukuma yatima na haki yake ndio ambaye anakadhibisha malipo. Manake kule kutoa tunza mayatima, kutoa tazama mayatima ni hali ya wanaokadhibisha. Lakini hali ya Muislamu aliyekamilika ni kuwatazama mayatima, kuwasaidia mayatima. Na kwa hali tulizokuwa nazo leo, mayatima pia ni dili. Mtu akiona kwamba hapa mimi kazi gani itanipatia kipato, ataanzisha kituo cha kulea yatima ambacho hicho atawaombea misaada wale na yeye apate. Ni jambo zuri, lakini uzuri wa jambo hili unakuja baada ya sisi Waislamu kuutupa wajibu wetu. Sisi Waislamu wajibu wetu tumeuacha. Ilikuwa ni wajibu wetu Kuwatazama mayatima zao, kama hawana ndugu lakini wana majirani katika vijiji walivyotoka. Kama kaokotwa kwenye ajali yatima huyu, wazazi wote wamekufa, hajulikani ni nani ndugu zake, lakini wale waliomwokota pia wapo Waislamu. Ule ulikuwa ni wajibu wao, ilitakiwa tuwakimbilie sisi hawa mayatima, kila mmoja aone ni fahari kuwa na yatima nyumbani kwake. Inna ahabba albuyuti ila Allahi taala baitun fihi yatimun mukram, nyumba inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anayekirimiwa, yatima anayetunzwa vizuri. Lakini leo sisi mayatima twawasukuma. Ndio maana sasa kwa wakati huu yabidi kuwe na hivyo vituo vya kulea mayatima, kitu ambacho ndio mbadala, lakini ilitakiwa sisi ndo tuwe nao, kila mtu awe naye nyumbani kwake, amlee kama anavyolea wanawe, sio walelewe kundi kubwa kwamba hawa ni mayatima, kitu ambacho kwa vyovyote vile hakitokosa athari katika saikolojia zao, wakijijua kwamba wanalelewa kama mayatima pale wanapolelewa, na kuna wakati mwingine watakosa misaada ile inayostahiki, watakosa kuishi kama watoto wengine. Lakini kama kila mtu anagombea kumpata yatima akamlee kama anavyolea watoto wake bila upendeleo, akamlisha wanachokula watoto wake, akamvisha wanachovaa watoto wake, akampeleka shule wanazosoma watoto wake, na kila kitu anachowapa wanawe akampa na huyu, unaonaje yatima huyu angeishije? Angeishi kwa raha zaidi kuliko kuwa alelewa kituoni kilichojaa mayatima chungu mzima. Sasa kwa sababu wajibu huu tumeuacha, ndio maana yabidi kuwe na vituo hivyo sasa vya kuwalea. Lakini na wale wanaovisimamia nao wamche Mungu, isiwe ni mradi ule wa kutumia wa kuchumia. Kinachotolewa na watu kwa ajili ya kuwasaidia wale kiende moja kwa moja kwao. Wewe kama huna kazi nyingine ya kufanya ni ile ile tu, basi ule bil maarufi, kwa sababu anayesimamia jambo naye atakiwa ale pale pale. Kwa hiyo ule tu kiasi cha kwamba wewe uweze kujisaidia ili uweze kufanya zile kazi, lakini sio kwamba ni uchumi, kwamba utajiri waupatia hapo. Hilo itakuwa ni tatizo. Kwa Mtume kaambiwa fa ammal yatima fala taqhar, kwa kuwa ulikuwa yatima basi yatima usimdhalilishe. Lakini ulikuwa fakiri wewe, ha? Ulikuwa fakiri pamoja na uyatima wako. Kwa hiyo amma saila fala tanhar, muombaji usimkemelee. Yote ni mafunzo haya. Kama wewe una neema, ni tajiri, lakini ujue kwamba Mola wako ndo alokutajirisha. Wajadaka ailan faaghna, sio? Amekukuta fakiri akakutajirisha. Basi na wewe nawe, hata kama utajiri umeukuta kwa baba yako, umeurithi, lakini ujue baba yako alikuwa fakiri akatajirishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa na wewe usimkemelee muombaji. Haina maana kwamba akija akikuomba usimpe, lakini usimkemelee kwamba hata usipompa hakuna neno, ila kumkemelea tu ndio vibaya. Hii ya kuambiwa usimkemelee ni kufundishwa makarimil akhlaq, kwamba ukisema naye useme naye kwa vizuri, usiseme naye kwa ukali, kwa kuwa tukajaomba, sio kwa sababu wamsaidia. Bwana vipi hufanyi kazi bwana wewe? Kwa nini bwana utafuti kazi ukafanya wewe bwana, mtu mikono yako miwili una wewe. Hii habari kwamba atafute kazi afanyaje ni yeye, sio wewe. Wewe wajibu wako ni kumsaidia. Labda kama anataka umpe mtaji, hilo waweza kumuuliza kwamba bwana, kwani mzee wewe kazi gani labda inaweza ikakufaa? Nikikupa kazi katika kampuni zangu utaweza? Una ujuzi wowote? Nikupe mtaji? Wewe ni fundi labda, nikununulie shamba, ili asiombe tena.
Lakini sio habari ya kumsimanga. Bwana, utaomba mpaka lini? Tafuta kazi ufanye bwana, wewe mtu na nguvu zako kijana, wewe waomba bwana. Hakuna mzembe ambaye uzembe wake umemfanya akawa maskini. Hakuna maskini kwa uzembe, wala hakuna tajiri kwa ujanja. Kila mtu ana nafasi yake. Nafasi ya aliye nacho ni kuwasaidia wasio nacho. Nafasi ya wasio nacho nao ni kutafuta wale kwa kazi ya mikono yao. Lakini saa nyingine kazi zenyewe pia hakuna. Wamkuta mtu kazi yake ni fundi ujenzi, ndio kazi anayoiweza. Atafuta vibarua kutu akakosa. Sasa asiombe kwa nini mtu huyo? Akipata kibarua, akipiga kazi siku mbili tatu, kapata hela kula wiki moja, kazi hakuna, kakosa. Lakini ukimuona asema, hili bwana jibaba lote lina maguvu yake bwana hili. Ehe, mtafutie kazi afanye basi. Alafu uone kwamba maguvu atayatumia au hayatumii. Saa nyingine Waislamu tunakosea, tuna maneno ya namna hiyo tuyatamka. Kama ukimwona mwenzio aomba, akwambie bwana nyumbani watoto hawajala, basi bwana kwani hatafuti kazi akafanya huyu kila siku? Pengine mwenyewe kazi zake ndio hizo, akikuta sehemu kina majani amuombe mwenye sehemu afyeke apewe chochote. Amekuta kuna mahali patakapachimbwa shimo la taka achimba. Saa nyingine aenda huko stendi kubeba mizigo akakosa mizigo ya kubeba. Maisha ndivyo yalivyo.